Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu.
Bwana Yesu.
Amina. Habari ya kwako?
Salama kabisa.
Aise, unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa mtumishi wa Mungu Belafonte Steven.
Ndio. Unatoka maeneo yapi?
Mimi natokea Dodoma hapa.
Hapa pa Dodoma.
Chuo cha Biblia cha Central Bible College.
Manake wewe ni mkazi wa mahali hapa kwa habari ya uwepo wako.
Yes, kabisa.
Okay, unataka utuambie nini kuhusiana na jambo ambalo unaona linaendelea hapa?
Ya, jambo linaloendelea hapa ndugu mtazamaji, kwa kweli ni maandalizi ya ibada ya Wema ambayo mpaka sasa tunaweza tukasema kama tungekuwa tuna post YouTube basi ni trend namba 1 kwa Dodoma.
Trend maana yake something viral.
Yeah, it's very viral Dodoma nzima sasa hivi wanasubiri hilo swala la Wema, ibada ya Wema.
Maana yake unataka uniambie kwamba mambo yamesimama, yamesizi Dodoma, Dodoma imesimama shughuli zake zote, wote wanaangalia kwa habari ya Wema.
Kwa lugha ambayo tunaweza tukaitumia tunasema masikio ya watu wa Dodoma yanawasha.
Yanawasha.
Kusikia nini kitatokea kwenye ibada ya Wema.
Na macho yana njaa kuona nini kinaenda kutokea.
Kabisa.
Asante sana. Unadhani hili jambo wewe ulipolisikia ulilipokeaje?
Mimi binafsi ni mdau wa Wema na Spring of Joy ni moja kati ya praise and worship team ambayo ipo hapa kanisani kwetu New Life City Center. Na wafahamu hao vijana.
Sawa sawa.
Ya, na wafahamu vizuri uwezo wao, namna ambavyo Mungu amewapaka mafuta kwenye sifa.
Okay.
Ya, atakayekuja atarajie kukutana na Mungu.
Atarajie kukutana na Mungu. Na una neno la moja ambalo unaweza kuwaambia watu wa Dodoma wakaona kwamba I say this something ambayo I should not miss, ni jambo gani haswa?
Mimi ninachowaambia watu wa Dodoma, come and see.
Come and see.
Come and see.
Bila shaka utakuwepo.
Mimi nitakuwepo.
Aise, nashukuru sana mzee.
Amina, amina.
Amina. Mungu akubariki sana. Amen.